Karibu kijana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi ni Ali Seif Ramadhani, afisa vijana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa miaka zaidi ya 10, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikijihusisha na vijana kupitia programu yake mahususi ya vilabu vya haki za binadamu, ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC inaratibu uanzishwaji na ujengewaji uwezo wa vijana na watoto kupitia kwenye vilabu vyao mashuleni kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, ambapo hadi sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeanzisha na kinaratibu takribani vilabu 240. Lakini pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinalenga kuwajengea vijana uwezo ili wawe na uelewa, hamasa pamoja na uthubutu juu ya masuala ya haki za binadamu. Kwa kufanya hivyo basi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatengeneza machapisho rafiki kwa vijana ili vijana waweze kuyapenda, kuyasoma na kupata maarifa kutokana na hayo. Machapisho hayo ni pamoja na Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu la mwaka 1948. Huu ndo mkataba mkubwa au ndo katiba mama ya masuala yote ya haki za binadamu ulimwenguni kote. Tumetengeneza katika lugha nyepesi, rafiki kwa Kiswahili kabisa, ambapo vijana pamoja na watu wengine katika jamii wanaweza wakapenda na wakajifunza. Lakini sambamba na hivyo pia bado tumeongeza zaidi, tukaona kuna haja ya wewe kijana mwenzangu au nyinyi vijana wenzangu kuweza kujifunza juu ya masuala mazima ya haki za binadamu, kuzijua maana yake, vyanzo vyake na asili yake. Tunalo chapisho lingine ambalo linazungumzia kuhusu haki za binadamu. Tujifunze haki za binadamu. Ukipitia chapisho hili unaweza ukapata kujua maana ya haki ni nini, aina za haki za binadamu, nani ana jukumu lipi, asili na vyanzo vya haki za binadamu. Lakini sambamba na hivyo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kimekuwa mstari wa mbele katika kuchagiza masuala mazima ya uelewa wa katiba kwa jamii, lakini pia kuainisha mapungufu mbalimbali ya kisheria yaliyopo kwenye katiba ya sasa na kuonesha haja ya kuwa na katiba mpya itakayokidhi kuziba mapengo hayo. Lengo ni moja, kujenga jamii yenye haki na usawa. Kwa hiyo pia kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ewe kijana mwenzangu, unaweza ukajifunza katiba yetu ya sasa, ukajua haki na wajibu uliopo ndani ya katiba ya sasa na mamlaka mbalimbali za nchi kiutawala, lakini pia ukajua mapungufu yanayoonekana ndani ya katiba ya sasa. Kwa pamoja tukaishauri na kuisaidia serikali yetu kuweza kupata katiba mpya ambayo itaziba mapengo haya. Lakini pia sambamba na hivyo, bado Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa mstari wa mbele katika kufanya tafiti mbalimbali na kuandika maandiko mbalimbali tunduizi yenye lengo la kuamsha mijadala ya kitaifa na kijamii katika kuchagiza upatikanaji na ulinzi wa haki za binadamu nchini Tanzania. Miaka yote Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikitengeneza ripoti ya hali ya haki za binadamu ya kila mwaka kwa kutumia watafiti wake mbalimbali waliopo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania ili kuonesha hali ya haki za binadamu nchini Tanzania, namna inavyoheshimiwa na namna inavyovunjwa, na kushauri mamlaka na vyombo husika kuweza kuchagiza ulinzi wa haki za binadamu. Lengo ni lile lile, kufikia jamii yenye haki na usawa. Sambamba na hivyo, ewe kijana mwenzangu ambaye upo kwenye sekta ya biashara, lakini pia ewe kijana mwenzangu ambaye unaishi katika mazingira ya nchi yetu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinajihusisha na usimamiaji wa haki za kijamii, lakini pia haki za kimazingira, ambazo katika kufanya hivyo huwa tunafanya tathmini na utafiti juu ya hali ya haki za binadamu na biashara katika mazingira yetu ya jamii yetu, namna gani ambavyo biashara zetu, kazi zetu na mahusiano yetu na mazingira yanaathiri au yanakuza haki za binadamu. Kwa hiyo pia kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu unaweza kujifunza mambo mbalimbali yaliyoainishwa na kutambuliwa ndani ya ripoti zetu za haki za binadamu na biashara ambazo pia huwa tunatoa. Kwa mfano hii ni ya mwaka 2020 2021. Karibu ujifunze. Sambamba na hivyo, Huwa tunatoa ripoti mbalimbali ikiwemo ripoti za kazi zetu ambazo tunazifanya maeneo fulani mahususi, kama vile tukiwa tunaenda kusimamia uchaguzi, pia tunaandaa ripoti za uchaguzi ambazo wewe kijana mwenzangu unaweza ukajifunza haki hizi za kiraia na kisiasa na namna ambavyo vijana tunapata hiyo tunaiita nafasi katika haki za kiraia, civic space. Ukija kutazama humu pia unaweza kuona hii ni ripoti yetu ya uchaguzi mdogo tuliouangalia kule Buhigwe. Lakini pia sambamba na hivyo, bado Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeendelea kutoa msaada wa sheria bure kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kuwafikia au kuwaajiri mawakili ambao gharama za wanasheria na mawakili ukikuta wapo nje ya mfumo huu wa utoaji wa huduma za kisheria bure ni kubwa, ambazo sio kila Mtanzania au sio kila mwananchi anao uwezo, na ukizingatia asilimia kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ni masikini na tunaishi katika viwango vidogo vya kipato kiasi kwamba hatuwezi kukidhi gharama za mawakili au wanasheria katika huduma hizo. Kwa hiyo ukifika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu unaweza ukapata msaada wa sheria bure pale ambapo utaonekana umekidhi vigezo vya kupewa msaada wa sheria bure. Lakini ushauri wa kisheria ni bure kwa mtu yeyote yule ambaye anahitaji ushauri wa kisheria ili tufanye mambo yetu kwa mujibu wa sheria. Basi kama upo maeneo ya karibu na maeneo haya ambayo ofisi zetu zipo, karibu ututembelee. Makao yetu makuu yapo Dar es Salaam, Kijitonyama, mkabala na chuo cha ustawi wa jamii, jengo la Jaji Lugakingira, utatukuta pale. Lakini pia tunazo ofisi zetu za msaada wa sheria Kinondoni, Biafra, mkabala na kanisa la TAG, mtaa wa Isere. Ukija pale utakutana na wataalamu wa sheria katika vitengo mbalimbali, watakuhudumia. Lakini pia tunazo ofisi zetu za kanda ya kaskazini, ziko Arusha, Sakina kwa Idi, unaweza ukafika pale napo tukakuhudumia. Lakini pia tunazo ofisi mkakati zipo Dodoma, jiji la Dodoma, Tanzania, makao makuu ya nchi, chama na serikali. Ukifika pale unaweza ukahudumiwa. Tupo area D, karibu kabisa na kanisa la Mungu. Sasa wewe kijana ambaye umenisikia na wewe mwingine ambaye sio kijana lakini umepata hizi habari, fikisha kwa vijana na wewe pia uzichukue kwamba tupo kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wengi wanapata uelewa na hamasa juu ya masuala mazima ya haki za binadamu na sheria, na wanathubutu kuzilinda, kuzitetea na kuzisimamia ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa. Tanzania na jamii yenye haki na usawa inawezekana.